Mwambie Mungu hivi, kwa sababu tumekuja kumshukuru Mungu. Huwezi niambia hata wewe mwenyewe hauna kitu cha kumwambia Bwana asante. Kitu ambacho nataka umwambie Mungu asante nacho ni kwanza mwili wako. Manake ninapokuangalia mwenyewe ni mahubiri ama wewe mwenyewe ni neno ambalo Bwana alikamilisha. Ninapoangalia mwili wangu mwenyewe ninajiona tangu kuzaliwa kwangu sijawahi ona na macho yangu mawili jinsi viungo vyangu vya mwili vinavyokuwa. Sijawahi ona viungo vyangu vya ndani vya mwili vina dhamana zaidi jinsi vilivyo. Cha ajabu ni kuwa nitakufa bila hata kuona hiyo viungo vyangu vya ndani. Ni thibitisho tosha, kuna mambo Bwana anafanya, ingine utaona, ingine hautaona. Nataka umwambie Bwana ni asante. Ambia Bwana asante kwa ajili ya mwili wangu. Asante Bwana kwa sababu ya viungo vya mwili wangu. Kuna watu wanatumia madawa, kuna watu wanatumia pasipo kwenda kwa daktari kila wiki, kila mwezi, mwili wao hauwezi pata amani. Bwana amekupa amani ya mwili, amekupa amani ya moyo, amekupa amani ndani ya afya. Unamwona Bwana kwa afya yako, unamwona Bwana kwa watoto wako, unamwona Bwana kwa viungo vyako vya ndani. Nasema Bwana ni asante. You can tell God thank you. Thank you my Father, my Maker. Asante Bwana kwa ajili ya jioni ya leo. Ninashukuru kwa sababu mkono wangu upo. Ninashukuru Mungu, mkono wangu unafanya kazi uliyoisema. Ninashukuru wangu Mungu, mguu wangu unafanya kazi. Kazi ambayo ulisema mguu ifanye. Ninashukuru Mungu ni kwa sababu ya masikio yangu inasikia. Kazi ambayo ulisema ifanye. Ninashukuru mdomo wangu unaweza kunena mambo ambayo uliyosema nifanye. Ninashukuru Bwana ni kwa sababu nimeona kuna mabubu hawaongei, nimeona viziwi hawaongei, lakini neema ya Bwana imenibeba. Ambia Bwana asante, ambia Bwana asante, asante Bwana ni kwa sababu umefanya akili yangu ina function, umefanya moyo wangu una function, umefanya lungs zangu zina function. Ambia Bwana ni asante. And my kidney is functioning, my heart is functioning. Ala pasata la bakarika elepepetekedia kanaya. Ninashukuru Bwana, ninamshukuru Bwana, emshukuru Bwana. Hilo ndilo jambo ambalo unafaa kumshukuru Bwana. Kuna watu pumzi imetolewa, lakini Bwana amekupa pumzi inakusustain, kazi ambayo si kila mtu ameweza kufanya. Bwana ametusaidia kutupa vitu ambavyo havipatikani mikononi mwa mwanadamu. Ametupa afya, ametupa pumzi. Ala patata makanika shepeseteketaya epasatalabarika lepesete makanaya rata labashata elipasatabrakatoshata epeseteketamdahanihanaya elipasatata shataya. Ninashukuru Bwana, ninashukuru Bwana, ninashukuru Bwana, ninashukuru Bwana. Lepesete, asante kwa mwili wangu, asante kwa sababu tumbo yangu inaweza weka chakula ya aina yote. Alapasatatabia kanika lepesetetatalia kamanda elipasatalia kananda Sikia, sikia hii, sikia hii. Ninapofuatilia maandiko, Yesu alikuwa wakati ambapo James anauawa, Yohana kichwa inatolewa, Yesu wako. Manabii wanauawa, Mungu wako, Jesus our Savior wako. Ni thibitisho tosha, japokuwa tuko tuliitwa, kuna watu waliokitazamia katika wokovu wao, wako na wao, ulianza safari na wao wakakufa. Wao wakakufa kama vile ambavyo Yohana alikufa, wengine wakakufa kama vile James alikufa, wengine wakakufa kama vile prophets waliuawa. Lakini Bwana amekusaidia, Bwana amekupa huduma yako inasonga. It is by the strength of the Holy Ghost. Naambie Bwana ni asante, ni kwa sababu amenisaidia. Kuna wengine tumeona attacks zikija, tumeona maadui wakitufuatilia tumeshinda, tumeona maadui wakituzunguka tumepigana tumeshinda. Kuna wengine walipigana na maadui wakauawa kama maprofeta, waliopigana na Jezebel ambaye aliyekuwa adui wao akauawa, akabaki mtu mmoja kwa jina Elijah, ndiye prophet aliyebaki. Mwambie Bwana ni asante, huduma yako mahali uliko. Kuna wengi walijaribu kufika mahali pale wakashindwa. Tunaona mwimbaji akiwa Lucifer alienda katika viwango vya juu, tunaambiwa alikaa na Bwana, lakini cha ajabu alianguka. Wewe umesonga katika viwango, katika huduma umesonga, ujapokuwa vita ni vikali, lakini neema ya Bwana imekubeba. Mwambie Bwana ni asante. Ah. Shepesetelia kanaya lapa zatabika. Ningeomba wapendwa mlio nyuma mwinuke tu kwa miguu yenu. Huwezi kwenda nyumbani unakaa vile unataka, unakuja.